Ni Khatibu Juma Mjaja mara baada ya kuwapokea wavuvi hao huko bandarini mkoani,amesema juhudi zilizochukuliwa na kikosi cha KMKM za kufuatilia taarifa hizo na kuanza kuzifanyia kazi ili kuokoa maisha ya watu hao ni kitu cha kiungwana, hivyo amekishukuru kikosi hicho na kuwataka wazidi kuwa na moyo wa kujitolea wakati wote yanapotokezea majanga.
Lakini na wao tunashukuru kwamba baada ya kulipata hili moja kwa moja wakaamua kulifanyia kazi kwa njia ya haraka sana. Hakuna kitu bora kama uhai wa binadamu. Kwa hivyo unaposikia mwenzako yuko katika hali ambayo wakati wote pengine anaweza ikamtokea yote ya kupoteza maisha yake, na wewe ukamsaidia, kwa hivyo utakuwa umetekeleza mambo mawili makubwa. Kwanza utakuwa umetekeleza wajibu, utakuwa unafungu kwa Mungu, lakini pia kiserikali tunasema umetekeleza wajibu katika wajibu wako wa utekelezaji. Kwa hivyo mimi napenda sana kwanza nikipongeze kikosi chetu KMKM.
Kaimu mratibu wa mamlaka ya usafiri baharini Pemba ndugu Fadhil Maulid Fadhil na mkuu wa chombo cha KMKM Misali ndugu Muhsin Maulid Khamisi wamesema wamezipokea taarifa za wavuvi hao kuharibikiwa na chombo chao majira saa 8 usiku na hapo hapo wakaanza harakati za kuwatafuta, huku wakiwataka wavuvi kutoa taarifa kwa wakuu wa madiko wanapokwenda baharini.
Fika baina ya Nungwi, kwa bahati nzuri au mbaya, mashine yao iliharibika. Baada ya kuharibika mashine, kwa hiyo wakachukuliwa na upepo akanapelekewa maeneo ya Tanga. Kwa hiyo baada ya kuona hali ishakuwa mbaya, kwa hiyo wakasiliana na mimi, na mimi nikachukua hatua ya kuwasiliana na wenzetu wa KMKM, tukawafuata tukaleta mpaka hapa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wavuvi wetu tumekuta kwa salama.
Wito kwa vyombo vya uvuvi, kwanza viwe na tahadhari wakati wanapokwenda kuvua, watoe taarifa ushafahamu za wakubwa madiko, ushafahamu wanapokwenda baharini. Vile vile natoa wito kwa vyombo vya uvuvi viwe na kompas, ili itaweza kuwasaidia pale ambapo wanapotokezea majanga au wanapotokezea tatizo, ili ni sie tunaweza kufika rahisi katika kuokoa kwetu.
Wavuvi waliookolewa ni pamoja na nahodha wa chombo hicho Sharifu Mohamed Kombo, Mohamed Mussa, Mohamed Haji Mcha, Salum Suleiman Mussa na Ismail Mohamed Omar, wote wakazi wa wilaya ya Mkoani.
Na tatizo kule, nikampigia simu nikamwambia, bwana, tunaomba msaada kwa sababu tayari tumeshaharibikiwa sasa hivi, mashine yetu imeshavunjika na tuko mbali sana. Na yeye alitufanyia msaada huo, hakutujeuri, anastahili sifa yake. Kwa hiyo tunasema sisi asanteni sana.
Kiripoti.